Bwana Yesu asifiwe, kamanda.
Amina.
Unajua kuna watu ukiwaangalia tu hivi tunajua kwamba hapa chakula cha mawese, kuna ugali mmoja nimekula kwenye treni wanaita nini ule?
Ugali wa muhogo.
Ugali wa muhogo, si unachanganya nini wanaweka kwenye kama kwenye migomba hivi.
Ah, okay, ugali wa lowe.
Waloe.
Yes, lowe.
Ule unasaidia nini sana mwilini?
Ah, ule pale ni ugali ambao ni mzuri sana ukiula kwa kweli, yani unapata amani kwa kweli, unapata amani.
Bwana, Kigoma ni amazing sana. Kigoma bwana, kuna mawese, kuna vitu fulani vya asili, kuna vyakula ambavyo ukila, mimi mwenyewe hapa najihisi kama niko vizuri sana kwa sababu Dar es Salaam tumezoea vitu vya kwenye friji hivi kidogo kama vinatupunguza vitu fulani. Lakini haya mimi si maswali yangu na maswali yangu husika tu ambayo yahusiana na hizi kelele ninazozipiga. Mtumishi, labda ujitambulishe wewe ni nani na unashughulika na nini katika huduma ya kimungu?
Ah, okay. Mimi kwa majina naitwa Fabian Faraja na ni katibu wa kikundi cha Usifu na Kuabudu Kibirizi, ambacho kikundi chetu sisi kinaitwa Miracle and the Holy Spirit Praise the Worship Team ambayo inapatikana Kibirizi pale. Yes.
Swali langu la kwanza, hizi timu za kusifu na kuabudu, mmekuwa na kasumba ndogo sana kama vijana, namna ya kuweza kuwavuta watu angalau waweze kukaa rohoni, na mambo mengi sana tulikuwa tukiiga huu ulimwengu wa digital platform, na mimi naamini kabisa timu ya kusifu na kuabudu ndio timu pekee ambayo ina uwezo wa kumtoa mtu sehemu na kumpeleka sehemu. Wewe unawazungumziaje hasa waimbaji ambao sasa ni international na wanaimba nyimbo kidunia na ni waimbaji wakubwa sana, lakini mionekano yao inawapa watu wakati mgumu sana wa kuweza kuingia zaidi rohoni? Yaani wako lazi wasikilize nyimbo zao za audio kuliko kusikiliza video kulingana na mionekano yao. Ninyi kama timu ya kusifu na kuabudu mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba Tanzania inaamini kupitia huduma hii ya Pentecost Motomoto Church kupitia timu zenu za kusifu na kuabudu?
Ah, kwa kweli mimi kama mimi naweza nikasema kwamba kikundi cha Usifu na Kuabudu ndio kikundi ambacho ni cha muhimu sana katika kanisa. Na sio kanisa tu, hata kwa sehemu zingine zote zile, hadi kwa waimbaji ambao ni wakubwa sana, wakina Paul Clement, wakina Joel Lwaga, wakina Zolavu, wapo wengi sana.
Umemtaja Zolavo. Na nataka nimzungumzie kidogo Zolavo. Zolavo ni moja kati ya vijana wanaokata kiduku na wewe kidogo kama unaelekea elekea kwake. Sasa labda wewe katika waimbaji hawa nani role model wako sana?
Ah, kwa kweli mimi ni mtu ambaye nampendaga sana ni Paul Clement. Paul Clement nampenda sana kwa kweli.
Okay, asante sana. Hebu niambie wewe umejipangaje kuhusu hilo? Unaamini kwanza kwamba muonekano unaweza kuwa sababu ya watu kuto kwenda rohoni?
Hapana, muonekano hauwezi kuwa sababu ya mtu kwenda rohoni, kutokwenda rohoni, kwa sababu ukiangalia muonekano wa mtu huwezi kufanya kitu. Yaani inabidi ufanye kitu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu akiweza kukuongoza na ukiweza kufanya kitu kwa Roho Mtakatifu, yaani utafanya ni zaidi hata ya yule ambaye anapana anasifisha pale au kuabudisha pale. Yes, kwa sababu
Kaka, ukienda mtaani unakutana na vijana wamekata kiduku, wamevaa mlegezo, wamevaa modo, wanakula bangi na mionekano yao inawatambulisha kwamba wale ni wauni wale, wale ni wauni wale. Sasa mionekano ile ile sasa inakuja kanisani na unakutana na mtu ambaye ameokoka leo na anatamani kukua kiroho, anafika kanisani na wakuta wale ambao watu wana mionekano ya wavuta bangi, mionekano ya milegezo, mionekano ya staili za kidunia, wapo kanisani. Unahisi huyu mtu sasa atahisi yuko sehemu sahihi au atatamani kurudi alikotoka?
yani atahisi yuko sehemu sahihi, kwa sababu yani sisi kama kikundi chetu na kuabudu, mimi nazungumzia kwetu kama sisi. Sisi kwanza tuna mionekano ambayo ni mizuri sana, na waga tunaambiwa kwamba tufanye kitu gani ambacho kinampendeza Mungu. Tukivaa nguo za kubana sana tunasemwa kanisani na tunaambiwa tuvae ambazo nguo za kumpendeza Mungu. Kwa mfano sisi kama mimi kama mwenye katibu wa kikundi cha kusifu na kuabudu, yani kuna baadhi ya nguo tumezipiga marufuku kwenye kikundi chetu cha kusifu na kuabudu. Hatuwezi kufanya nini? Kuzivaa. Sasa kwa wadada na sisi pia hatuwezi kuvaa nguo za kubana sana. Kwa hiyo sisi kama kikundi cha kusifu na kuabudu cha Kibirizi, sisi kwa kweli tumejipanga, tuko vizuri na watu hawawezi wakatoka huko wakaja wakafika kwamba wakasema eti sisi tuko vibaya. Mpaka sasa hivi mimi nikitembea wananiita mtumishi. Yaani kwa muonekano wangu tunapenda sana kuvaa vitu ambavyo vya kujiheshimu sana. Yes.
Mungu akubariki sana. Nasikia pia kuna kasumba hii kwamba ili mtu apewe nafasi nzuri ya kuimba, nyinyi kama viongozi Huwa kuna namna mtu atoe taklima kidogo, labda akupe rushwa ya fedha, muda mwingine labda akiwa dada mzuri mnaanza kuwasumbua. Hii haitokei kwenye makundi yenu ya kusifu na kuabudu. Nyinyi kama viongozi, na nyinyi nasikia ndio mnaua sana karama za mabinti. Binti anakuwa mwimbaji mzuri, lakini ukimfuata nyuma ya pazi yake kukatalia, unaanza kusema Roho Mtakatifu amekataza huyu asiimbe. Kumbe huyo ni roho wako mtakafujo. Hii kwenu ikoje?
Kwa kweli sisi kama sisi, kwa kweli hicho sio kitu ambacho kipo yani katika kundi chetu za
Asema wewe kama wewe, ukisema sisi unakosea, sisi ni wote. Wewe kama wewe kiongozi.
Mimi kama mimi kwa kweli siko na kitu kama hicho. Yaani sipo kabisa kwenye mambo kama hayo. Na mtu akitaka kujiunga kwenye kikundi chetu, mimi waga kabisa nampokea na namfikisha kwa walimu ili aweze kufanya nini? Kusajiliwa na kuanza kuimba kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa sababu anapokuwa amekuja pale anakuja kwa ajili ya kumsifu Mungu na si kwa ajili yangu.
Lakini haya mambo yapo hayapo?
Haya mambo kwa kweli yapo. Ya, waga nasikia, pengine waga nishawahi kuwashuhudiaga, lakini yani kwa mimi kama mimi hajaitokea katika maisha yangu. Yes.
Umejipangaje kwa ajili ya mwaka 2024?
Mwaka 2024 kwa kweli tumejipanga sana mimi kama mimi. Na nafikiri kabisa ni kikundi cha kusifu na kuabudu kitakuwa kikundi ambacho ni bora sana tena sana, kwa sababu tunategemea mambo mengi, na kwa sababu kuna mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Faraja Emmanuel, yeye amekuwa ni supporter mkubwa sana katika kikundi cha kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tunategemea ni sisi kama sisi waka tuna kipindi cha kumuombea, kwa sababu ndiyo mtu ambaye ameweza kutusaidia sisi, tumeweza kupata drum, tumeweza kupata maiki za kutosha kwa ajili ya kumsifu Mungu. Hivyo kama Miracle and the Holy Spirit Praise Worship Team, yani tunaamini kabisa 2024 itakuwa ya moto sana. Yani itakuwa ya moto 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 moto, na tutauwasha moto na kweli, na nafikiri Tanzania watatujua sisi ni watu gani.
Asante sana. Hili swali sio kwa umuhimu sana. Umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
Inawezekana swali ikawa zuri au baya au gumu kwako. Una mchumba?
Kwa mchumba penyewe, yani sio kwamba eti sijampata, ni mchumba kabisa wa kumpeleka nyumbani, lakini niko kwenye process za hivyo, kwa sababu ukiangalia huduma zetu sisi natakiwa yani uwe na mtu ambaye yuko karibu yako ili usije ukaingia kwenye vishawishi mengi. Lakini kuna mdada ambaye mimi nampenda kwa kweli, nafikiri nitampeleka nyumbani muda si mrefu. Yes, ili waweze kumjua na
Kwa hiyo kiufupi kwamba unaye lakini hujamtambulisha.
yes.
Okay, sasa swali langu lingine hapo hapo. Mna uhusiano wa karibu au wa mbali?
Uhusiano wetu ni wa karibu sana. Yes, ni wa karibu sana.
Okay, kwa nini unachelewa kumpeleka kwa watumishi?
Kwa kweli mimi nitampeleka, na hii hapa ni kwa sababu ya tulivyokuwa tunaambiwa kanisani, kwa sababu ya huduma zetu sisi kama sisi. Yaani mimi kama mimi napenda sana kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ili usije kuingia kwenye majaribu au vikwazo vingi ambavyo vinatokea kama ulivyouliza kwamba yani kuna watu wakija kwenye kikundi wanaambiwa kwamba inabidi kwanza tufanye kitu fulani yani ili iweze kunanili.
Swali langu lingine, huwa anakuja nyumbani kwako, mnakaa pamoja, mnapiga story?
Mimi sometimes naendaga nyumbani kwao kupiga naye story kwao. Yes.
Okay, swali langu la kizushi lingine. Haya maswali sio ya muhimu sana, lakini huwa tunahitaji tujue tu kwamba je, wewe kama wewe ni kijana ambaye damu inachemka, mwili unawaka moto, unawezaje kushinda au unawezaje kujisimamia kuto kuingia naye kwenye mahusiano ya tendo mpaka siku ya ndoa?
Kwa kweli mimi kama mimi, yani ninachoamini kabisa ni tukija tukaanza kufanya vitu kama hivyo itakuja kusababisha mimi kabisa tuanze kusema ile kuzoeana na kuanza kuchokana. Ndio maana tukasema kwamba inabidi tufanye kitu kama hicho tukishaoana, kwa sababu mzee pia waga anatushauri, kwa sababu mzee ni mchungaji, waga tunakaa siku zingine anatushauri, anatushauri, anatushauri hivyo. Kwa hiyo yani kwa mafundisho ya mzee, yani tunaomba sana pia, ndio maana yani sijafanya kitu kama hicho mpaka namsubiri awe mke wangu kabisa yani.
Mwaka gani unaoa?
Kwa kweli nilikuwa nafikiri mwaka kesho nioe, na nitakukaribisha pia wewe uje kwenye harusi yangu.
Oe bwana.
Nitaoa.
Maana kijana handsome kama wewe, tatizo hili. Ili mtumikie Mungu vizuri sasa.
Yes, lazima nifanye kitu kama hicho kwa kweli, nakuahidi. Yaani nakuahidi kabisa nitafanya kitu kama hicho.
Asie Mungu akubariki sana. Nimekuuliza maswali mengine ambayo yako nje na interview yetu, lakini lengo tu ni kujifunza kutoka kwako na mtu mwingine anajifunza kutoka kwako. Kumbe hairuhusiwi watu kuingia kwenye tendo kabla ya ndoa.
Yes, sio vizuri, sio vizuri kwa kweli. Inabidi watu tuvumiliane na tutulie kwa kweli kwenye mahusiano. Usije ukafanya kitu ambacho kinakuja, yani ukija ukafanya tendo la ndoa kabla mjaoana, unajikuta Kabisa mnachokana, eh? Mnachokana, yes. Na pia ni msimamo, sisi kama vijana pia inabidi tuwe na misimamo. Unajua yani kuna watu wengine wanakuwa hawana misimamo, ndio maana inatokea yani kirahisi sana kufanya kitu kama hicho. Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, kwa namna ambavyo tumeongea na Watanzania, inawezekana wamejifunza kitu kutoka kwako, na neno la mwisho kwa Watanzania wote kuhusiana na timu ya kusifu na kuabudu. Hapa ndio palikuwa penye interview yetu.
Kwa kweli mimi nasema kwamba Watanzania wanaonisikiliza na wanaoona, nawaomba kabisa waweze kutusupport sisi kama kikundi cha kusifu na kuabudu. Naomba waweze kutusupport kwa sababu sisi tunahitaji watu ambao wanataka tusupport, kama watakuwepo wadhamini wa kutosha waje kutusupport ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Na pia tuna tamasha hapo la kusifu na kuabudu ambayo itafanyika usiku wa leo, na tuko tunaomba yani kwa Moto utawaka kwa kweli.
Moto utawaka. Kama ilivyokuwa Motomoto Church.
Motomoto Church, na tunaomba wewe kiongozi au presenter wa Motomoto uje uchukue vitu ambavyo vitakavyo viko moto zaidi Waone moto wenyewe.
ili watu waone. Bwana alikuwa anapiga na interview, mambo yake ni haya.
Yes. Yaani nimejipanga sana kwa kweli, nimejipanga, ni sote tumejipanga. Yaani tumejipanga, mwenyewe ushashuhudia. Umeona toka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka sasa hivi.
Kiufupi Mtanzania ni timu nzuri ya kusifu na kuabudu na wanafanya vizuri sana katika kikosi chao. Mimi niseme tu kwamba asante sana kwa kunisikiliza, naendelea kufuatilia Motomoto TV. Usitoke hapo ulipo. Amini kwamba katika mkutano huu utapata vitu vingi vingi sana.